Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtizamaji wa chaneli yetu, tunakukaribisha tena katika kipindi kingine. Sio kipya bali ni mwendelezo wa masomo yetu kwa habari ya asili ya binadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika somo hili tumejifunza, nisingependa kurudia yale ambayo nimeshazungumzia. Kama ni mgeni katika YouTube channel yetu, basi tunakusii kwa upendo kabisa wa Kristo ukapate kutembelea na kuangalia ni nini ambacho tumekuwa tukikifanya hapo kabla. Tizama masomo yetu kwenye video zilizopita, nafikiri utajifunza mengi na mengi, na tunaamini kwamba Roho wa Mungu atakwenda kukufungua zaidi na zaidi. Lakini pia usipite hivi hivi, subscribe katika channel yetu, uwe mmoja kati ya familia ya wana wa Mungu, watu ambao nia na kusudi yetu ni katika ufalme na uzima wa milele huko tunakokwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuwa nikifundisha masomo haya kwa muda na leo nimekuja katika mwendelezo wa kufundisha habari ya neno la Mungu kwamba asili ya binadamu ni ipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno la kusimamia ni lile ambalo linatoka katika kitabu cha Yohana 1 aya ya 12 mpaka 13 ambalo linasema, linazungumza habari ya kuzaliwa mara ya pili. Maana unapozaliwa mara ya pili unazaliwa katika mbegu isiyoharibika kama alivyosema Petro. Lakini Yohana alizungumzia zaidi kwamba wewe unazaliwa si kwa damu, sio kwa mwili, sio kwa matakwa ya mtu, sio kwa chochote, bali katika unazaliwa kwa matakwa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimekuwa nikifundisha mara kwa mara kwa habari ya Wakristo wengi kuto kujitambua. Wengi hawajitambui. Na ndio ukweli uliopo. Sasa hivi watumishi wengi wa Mungu wanapata tabu kufundisha maneno ya Mungu, kuhubiri kwa nguvu na kutumia resources nyingi sana. Ni kwa sababu wale ambao walikuwa intended kama Kristo alivyosema kwamba mimi nilikuja kwa walio wangu, lakini walio wangu hawakunitambua. Hawakunitambua maana yake hawakumkubali pia kwamba huyu ndiye Masihi ambaye tulikuwa tunamtegemea. Ni kitu cha kushangaza sana. Ukajifunza pia kwa habari ya wale wakuu wa Mafarisayo, watu ambao walisoma Torati, walisoma na wakajua, walizisoma na kuzielewa kwa tabiri nyingi za manabii wa Mungu ambao walitabiri wakubwa na wadogo kwa habari ya ujio wa Yesu Kristo. Lakini Yesu aliposimama mbele yao walimkataa. Yamkini na wewe ndivyo ulivyo. Leo hii tumekuwa Wakristo, lakini tumekuwa Wakristo wale wa yo-yo Christian. Ni Mkristo mtu anayejijua kwamba mimi ni Mkristo kwa jina. Nimekuwa nafundisha hapa. Ninasema hauwi Mkristo kwa sababu umezaliwa katika familia ya Kikristo. Hauwi Mkristo kwa sababu uko ndani ya dhehebu ambayo iko chini ya taasisi ya Kikristo. Ila unakuwa Mkristo kwa sababu Kristo amekuwa amezaliwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ni kitu cha msingi ambacho unapaswa kukifahamu. Kwa hiyo nikafundisha kwamba yamkini wako watu ambao ni Wakristo, lakini kwa namna moja au nyingine wanatembea katika njia isiyo sahihi. Neno la Mungu linasema nini? Yesu Kristo alisema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Haiwezekaniki. Na yamkini na wewe ukilipata neno hilo katika kitabu cha Mathayo, nenda kasome. Anasema mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi. Alafu mbele anasema bila mimi ninyi hamwezi lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili kufanyika raia wa mbinguni, ili kufanyika mwana wa Mungu, inakuhitaji wewe kuzaliwa mara ya pili. Na kama utakuwa labda inakupa changamoto katika hilo, pitia katika kitabu cha Mathayo, soma habari za Nikodemo alipomuuliza Kristo kwamba inawezekaneje mimi na utu uzima nikarudi kwenye tumbo la mama yangu. Kristo alimjibu nini? Lakini bila hivyo haiwezekaniki wewe kuwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwandishi wa kitabu cha Warumi anazungumza nini? Anasema mtu kwa moyo, sijui kwa nini, kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Manake ili wewe uwe Mkristo, na narudia tena hiki kitu tena, Mkristo mlokole, Mkristo uliye hai. Manake sio katika matatizo mengi ambayo tunapitia sasa hivi watumishi wa Mungu, ni watu wengi kujiona Wakristo lakini sio walokole. Yaani ni Mkristo wa kawaida asiye na wokovu. Na Wakristo hawa wa kawaida ndio wanaoleta madhara makubwa katika kanisa. Neno la Kristo, na Kristo anatukanwa kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikaanza na kipengele cha kwanza kwamba haiwezekaniki pasipo wewe kuzaliwa mara ya pili. Manake sio ombi, ni lazima. Sio ombi, ni lazima. Watumishi ulio nao kwenye makanisa yako huko uliko wanaweza wasikuambie hiki kitu, na yamkini wakakubembeleza kwa sababu ya interest zao au matakwa yao kwako. Lakini neno la Mungu linasema nini?
Yesu alimjibu Nikodemu kwamba pasipo kuzaliwa mara ya pili haiwezekani. Kuna maneno ambayo nayapenda sana. Kuna maneno ambayo nitakuja kuyasoma katika kitabu changu huko mbele, katika Biblia huko mbele, yatakusaidia sana. Tumejifunza neno la Ezekieli 16 ile aya ya 4 ambapo inazungumza asili ya mwanadamu, na nikazungumza kwamba katika maisha ya Kikristo ni lazima kuzaliwa mara ya pili ili uwe mwenyeji au mmoja ya watu walio katika nchi hiyo, ili wewe uwe raia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo inamaanisha unajiungamanisha na kujifungamanisha na watu walio katika ufalme wa mbinguni. Bila kuzaliwa mara ya pili haiwezekani. Bila kuwa mlokole au Mkristo uliye hai haiwezekani. Sasa kuna vitu ambavyo ningependa kuendelea kuvijenga ili uweze kujifunza. Na yamkini wewe huko uliko na wewe utakuwa unajitizama wewe mwenyewe, na neno la Mungu linakuangalia na wewe mwenyewe, neno la Mungu likapate kuwa kioo ukajitizame wewe mwenyewe, na neno la Mungu likakutakase ukabadilike. Nikazungumza kwamba la kwanza ni kuzaliwa mara ya pili. Unakuwa tayari umeshafika kwenye sehemu ambayo Mungu anakuhitaji wewe kuianza safari ya mbinguni. Kitu cha pili ambacho nilikuwa nataka nikizungumze leo ambacho ni cha muhimu na yamkini watu wengi wanakihofia katika maisha yao ni kuwa mtii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linakuhitaji wewe kuwa mtii. Nilizungumza kwa habari ya watu wengi wanaosafiri. Yamkini kuna siku ulitoka kwa unasafiri kwenda sehemu fulani. Hebu jifikirie, umepewa siti ya kukaa, badala ya kukaa sawa sawa, kutumia hii sehemu ambayo tunakalia, wewe ukasimama wima, dereva anaendesha, kitatokea nini katika maisha yako? Au yamkini unatakiwa ukae kwenye siti, wewe ukasema mimi sitaki kukaa kwenye siti, nasimama. Yamkini labda unatakiwa uende ukafanye kitu fulani, sema ufunge mkanda, hutaki kufunga. Itakuwaje safari yako hiyo? Na wako Wakristo namna hiyo. Anataka kuwa Mkristo lakini utii hauko ndani yake. Na hii ni shida kubwa makanisa. Kuna watu siku hizi wanaingia wanafanya vitu vya ajabu sana kanisani. Mtu anaweza akaingia na simu, ibada inaendelea, yeye anachati. Mwingine anaweza akasahau, akaingia kanisani akasahau kabisa upo kanisani. Mimi nilimuona mmoja ameingia na kofia yake akafika akakaa akaendelea na ibada. Manake hofu ya uchaji kanisani haipo. Na kwa sababu yake nini? Watu wengi wamekosa utii. Sasa tutasoma mambo fulani haraka haraka kadri ya neno la Mungu litakavyo nguvu ya Roho Mtakatifu atakavyonisaidia, lakini pia kadri muda utakavyonisaidia. Nitataka tujifunze kitabu cha Isaya. Fungua ile Isaya mlango wa kwanza, unaweza ukasoma ile aya nzima, lakini mimi nitasoma aya ya 18 na 19. Neno la Mungu linasema hivi. Anasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Mstari wa 19 ambao ndio nautaka mimi. Anasema ile aya ya 19, anasema kama mkikubali na kutii. Maana yake ni lazima ukubali ili uzaliwe mara ya pili, ufanyike mwana wa Mungu kama alivyosema Yohana. Uwe mwana wa Mungu uliyezaliwa kwa matakwa ya Mungu kama alivyosema Yohana, sio kwa damu, sio kwa mwili wala matakwa ya binadamu. Ni lazima ukubali. Bila kukubali, bila kumkubali huyu Yesu na ukamkiri kwa kinywa chako kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haliwezekaniki. Unapokubali kuingia, sikia neno la Mungu linavyosema, ni kwamba nimekubali neno la Mungu. Mwandishi wa kitabu anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kinyume chake, manake usipokubali utapata laana au utapata mabaya. Neno la Mungu liko wazi wazi, na tutapita kusaiti mafundisho ya wana wa Mungu wengi tu ambao kwa namna moja walikosa utii wakajikuta wameingia sehemu ambako au wamefika sehemu ambako Mungu hakutarajia wafike kule. Anasema mkikubali, manake ni hiari yako. Kama ukikubali, ukakubali ukaingia, utii ni jambo la kwanza katika safari yako ya maisha yako ya kiroho. Ni lazima uwe mtii. Leo hii Unakuta wakati mwingine viongozi wa nchi au wapi huko kwenye makanisa wanakuwa na shughuli ngumu sana, lakini inasababishwa na nani? Inasababishwa na washarika. Na yamkini pia mtumishi mwenyewe sio mtii, lakini kwa kufika pale wewe humtii mtumishi wa Mungu wala hukai chini ya miguu yake, wewe unautafuta uso wa Mungu aliye hai. Inakupasa wewe kuwa mtii. Sehemu nyingine kama nilivyosema, wanakuambia kuripoti gari linaondoka saa 12. Inatakiwa ufike saa 11:30, wewe unakuja saa 1. Hem, niambie itakuwaje? Lakini katika safari kama hizo tumekuwa watii. Na tukiingia katika hayo mabasi, hata kwenye ndege ukiambiwa funga mkanda, unafunga mkanda bila shida, hugombani na mtu. Na wakati mwingine kwenye ndege huwa wanafunga kabisa, wanakuambia funga madirisha, unafunga madirisha, unalala hata kama ni mchana, unatii. Lakini watu wamekuwa wagumu kumtii Mungu. Watu wamekuwa hawataki kulitii neno la Mungu. Lakini neno la Mungu katika kitabu cha Isaya anasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Unaweza ukafikiri mstari ni huo huo. Fungua Samueli wa kwanza. Fungua kitabu cha Samueli wa kwanza. Soma ile aya ya 15. Fungua Samueli wa kwanza mlango wa 15. Soma ile aya ya 22. Lakini tukaanza kusoma ile 21. Anasema ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgal. Hii historia ni nzuri sana. Historia ni nzuri sana hii. Ukipata muda soma huu mlango wote au soma hii Samueli yote, kuna kitu utajifunza. Alafu anasema naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketeza na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Sijui kama utakuwa umelipata hilo neno. Sijui kama utalielewa hilo neno. Maana yake kama utakuwa hujasoma hicho kitabu, ni wakati Mungu amemuinua Samueli kuwa mkuu wa nchi fulani, kuwa mfalme wa nchi fulani. Alafu Mungu akamwagiza Samueli kwa ajili ya kwenda sehemu fulani kwa ajili ya vita. Samueli akaenda kule, na vita ilikuwa ngumu mahali pale. Na katika kutafuta uso wa Bwana, katika kumlilia Bwana, Mungu akamuonekania Samueli. Lakini sharti ambalo alimpa Samueli ni kwamba usichukue chochote kukileta huku. Utakachokwenda kukifanya kule, angamiza vyote, haribu vyote, toa uhai wa kila kitu, lakini usibebe chochote kuja huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa namna moja au nyingine, Samueli kwa kuwa alikuwa na watu ambao kwa namna moja ni makamanda wake, ambao baada ya kwenda kupiga ile nchi waliviona vile vitu kuwa ni bora na visafi katika macho yao ya nyama, wakavichukua kutoka ile nchi wakarudi navyo kwa Bwana. Wanasema tumeviona hivi kuwa ni visafi, tukaviweke wakfu mbele za Bwana. Unaposoma andiko hili litakupa kitu cha msingi katika kumtii Bwana. Alivyovichukua Samueli kule, alivyovichukua Sauli kule katika ile nchi ambayo Bwana alimtuma kwenda kuiangamiza katika vita kipindi hicho. Samueli anamuuliza Sauli, anasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti yake? Manake kilichokuwa kinatakiwa kwa Sauli ni kuitii sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata sisi leo ni changamoto. Yamkini uko kwenye ofisi ulipokaa, yamkini upo kwenye biashara ulikokaa, yamkini ni Mkristo kwenye kanisa ulilokaa. Wakati mwingine unapotaka kuianza safari, unafanya patano na Mungu, unamwomba Mungu akakuonekanie kule unakokwenda. Akishakuonekania, unamwambia Kristo kwamba kazi yako imeisha, sasa nitatumia akili zangu na uwezo wangu kwenda mbele. Sasa Samueli anamwambia Sauli kwamba je, vitu hivyo ambavyo umevichukua, je, ni bora kuliko kuitii sauti ya Bwana? Neno la Mungu linaendelea kusema, anasema angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kulisikia kuliko mafuta ya beberu. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake kulisikia neno la Mungu, manake sio kusikia tu peke yake, ni kulisikia neno la Mungu ambako Biblia inamaanisha kulielewa na kuitii sauti ya Bwana kuna kuwa bora kuliko sadaka. Leo hii kwenye makanisa, na yamkini yapo makanisa mengi, mimi ambako nilikuwa nasali miaka hiyo ya zamani, kuna mtumishi mmoja akasema tunawajua kwa matoleo yenu.
Ndani ya moyo wangu niliumia kwa sababu nilikuwa ni mdogo sana kipindi hicho, nilikuwa bado kijana, sina chochote, ninatoa nini? Nikasema kumbe katika ufalme zingine kama hizi kwenye makanisa kwamba labda kutoa ni bora kuliko kulitii na kulisikia neno la Mungu. Lakini Samueli anamwambia Sauli kulisikia neno la Mungu. Linasema ni bora kusikia na kulitii neno la Mungu kuliko dhabihu. Sasa wengi katika maisha yetu ya kawaida, hata makanisani, kwenye makanisa ambayo tunasali, wewe unaweza kuwa ni shahidi. Yamkini kuna viti ambavyo vimetengwa kwa ajili ya watu fulani, au unaenda sehemu nyingine. Mimi nimeona kwenye makanisa mengi, ukiwa na hali mbaya mbaya hivi ya kuchoka choka hivi maskini, huwezi ukapewa wadhifa wote kwenye makanisa ya kawaida ya kwetu ya taasisi. Yanahitaji watu ambao wamenona katika mifuko yao ili kuwaweka sehemu fulani kwa ajili ya matumizi yao. Wao wanawaangalia sana kimwili kulikoni kiroho, lakini mimi nataka leo upone na ujifunze neno la Mungu kiroho, uenende kiroho. Anasema kwani, ukiendelea anasema kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri wa vinyago, kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe unakosa ufalme kwa sababu tu ya kuto kulisikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake, na ukienda mbele ni kwamba Samueli mahali fulani aligeuka. Neno la Mungu linasema alilia, alisali, akalia usiku kucha, ili Mungu akaaondoe adhabu ambayo iko mbele ya Sauli. Aondoe adhabu ambayo iko mbele ya Sauli. Lakini Mungu alimwambia haitawezekana, ni lazima nimtoe. Kwa sababu huyu sio kwamba hakutenda kile ambacho Mungu amekitaka akatende, kwa sababu Sauli alikianzisha mwenyewe na akamwomba Mungu aambatane naye. Mungu alipokubali kuambatana na Sauli, Mungu anaachia sharti kwa Sauli kwamba nenda kafanya hicho, lakini usichukue chochote. Lakini Sauli kwa kuwasikiliza watu, anaacha kuisikia sauti ya Mungu, anaisikia sauti ya watu, anateka nyara na kuna vile vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Sauli anakubali, anasema akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa watu, nikaitii sauti yao kulikoni Mungu. Hem, jiulize na wewe hapo ulipo. Jiulize hapo ulipo. Hapo ulipo sasa hivi ambako Mungu amekufikisha, yamkini kwa wadhifa ulio nao, kwa cheo hicho ulicho nacho, sijui kwa ukuu wa nini uliokuwa nao, umefanya nini? Sauli anakubali. Sauli anakubali. Anasema nimefanya dhambi kwa sababu nimeihalifu amri ya Bwana. Anasema amri ya Bwana na maneno ambayo Samueli alimwambia, kwa sababu ndo alikuwa kuhani, alikuwa ni mkuu, ni mtu ambaye alikuwa akimsikiliza. Na Samueli, nafikiri basi Samueli tunajua kwamba alikuwa ni mtumishi wa Mungu, mtu wa madhabahuni. Na Samueli alimwambia Sauli nini cha kufanya. Anasema nimelikataa neno la Bwana, nimeihalifu amri ya Bwana na sikuisikia sauti yako. Sauti ya Sauli. Anasema kwa sababu naliwaogopa wale watu, nikaitii sauti yao. Na wengi sasa hivi, wengi hawamtii Mungu, wanawatii wanadamu. Wengi hawaisikii sauti ya Bwana, wanawasikia binadamu. Wengi hawamwogopi Mungu, wanaogopa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kutokana na muda, nitataka tusome maneno fulani ambayo tutakimbizana haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, nataka tusome kitabu cha Warumi. Fungua ile Warumi 5 aya 19. Neno la Mungu linasema nini? Anasema kwa sababu kwa kuasi kwa mtu mmoja watu wengi waliingia katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa utii kwake watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Lakini ukienda mbele zaidi ukasoma 13, kama unaweza ukakimbia pale haraka haraka, nenda Warumi 13. Soma ile aya ya 5. Anasema kwa hiyo ni lazima kutii, sio kwa sababu ya ile ghadhabu tu, anasema ila kwa sababu ya dhamiri. Manake ni dhamiri njema iliyoko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba unatakiwa kutii kwa sababu ya dhamiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka nikimbizane na muda. Ukisoma tena Warumi 15 ile aya ya 18, neno la Mungu linasema nini? Neno la Mungu linasema maana sitathubutu kutaja neno asilolitenda Kristo kwa kazi yangu. Anasema mataifa wapate kutii Kwa neno au kwa tendo. Anasema sinta thubutu kutaja neno asilolitenda Kristo kwa kazi yangu. Anasema asilotenda Kristo kwa kazi yangu. Anasema mataifa wapate kutii kwa neno au kwa tendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kumalizia, tusome kile kitabu cha Matendo ya Mitume. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume haraka haraka. Ile aya mlango wa 5, ile aya 29, neno la Mungu linasema nini? Anasema Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Na nafikiri kitu hiki utakuwa unakikumbuka. Habari ambapo wakina Petro, wakina Yohana, wakina Yakobo walizuiliwa kutangaza injili ya Kristo. Walizuiliwa kabisa. Lakini Kristo alivyoondoka na Roho Mtakatifu alipoingia ndani yao, na wao wakasimama kwanza kutenda kazi ya Mungu. Wakuu wa makuhani wakawaambia, tuliwakataza msifundishe kwa neno hilo, msifundishe kwa jina hilo. Lakini Petro anawaambia, ukisoma ile aya 28 anasema, je, hatukuwaambia ninyi kwa nguvu? Manake waliwaambia kwa nguvu, msifundishe kwa jina hilo. Lakini wao wanajibu wanasema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kinyume chake ni nini? Kuna mambo mengi sana ambayo naweza nikakwambia na wewe ukayajua, kutokana na muda tutaishia hapo. Kumbuka habari ya Adamu na Hawa. Mungu alipomweka Adamu katika ile bustani, kwani alilifanya nini? Maanake aliliasi neno la Mungu. Hakumtii Mungu, akamsikiliza mkewe, akaacha kumsikiliza Mungu, akaiasi amri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakumbuka habari ya Kaini na Abeli? Alipomuua ndugu yake. Sio kwamba hakutoa kitu, sio kwamba hakutoa kitu, lakini hakutii vile ambavyo Mungu alimhitaji atende. Dhambi ya uasi wa uuaji ikaingia juu yake. Je, unakumbuka habari ya Musa? Yesu alipomwambia, Mungu alipomwambia kwamba nenda kapige mwamba ule mara moja, Kwamba maji yatatoka, alafu yeye katika kutenda kazi yake akaupiga ule mwamba mara mbili. Maana yake alilihasi neno la Mungu. Na hasira ya Mungu kwa Musa ni kwamba kuwafikisha Wanaisraeli kule ambako alitakiwa kuwafikisha katika nchi yao ya ahadi hakufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, unakumbuka? Unakumbuka safari ya wana wa Mungu kutoka katika ile nchi ambayo walikokuwa kule Misri utumwani? Ile siku ya mwisho Mungu aliwaambia nini? Aliwaambia namna ya kuenenda. Na damu ile aliwaambia muipake sehemu gani? Maana yake usipopaka wasingelitii. Maana yake kuna watu ambao wangeangamia kwa kukosa kulitii neno la Mungu. Unakumbuka habari ya Daudi na kuzini? Unakumbuka habari ya Noa katika safina? Ni kwamba Mungu alipomwambia Noa habari ya kuliandaa safina, Noa hakubisha. Alitengeneza kwa sababu neno la Mungu lilokuwa ndani yake lilimhitaji kufanya vile, naye alilitii. Yako mafundisho mengi, iko mifano mingi, yako maneno mengi, wako watumishi wengi wanaofundisha. Lakini leo na mimi ninakusii, ninapotenda hili kwa kazi yangu na kwa nafasi yangu, kwamba imekupasa wewe kumtii Mungu kuliko chochote. Katika safari yako ya maisha ya mbinguni ni lazima uwe mtii. Bila utii haiwezekani. Mambo mengi ambayo tunayafanya, mtumishi wa Mungu, Mtumishi wa Mungu Apostle Paul amefundisha akasema, sasa tumehamia kuwa na sisi na ushirikina wa Kikristo. Manake tumeamini yamkini mambo ya kimwili tukayategemea na kuyatumainia kuliko neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna neno ambalo tutakuja kujifunza tutakapoanza tena. Kitu cha pili ambacho ni cha msingi katika maisha yako na safari yako ya kiroho, kuendea ule mji udumuo, sio huu hapa duniani ambao unakwisha, kwamba upate kujua ni nini imekupasa wewe kufanya. Katika safari zetu huwa tunabeba vitu vingi, yamkini unabeba vyakula, unabeba vitabu vya kusoma njiani, unabeba maji, unafanya nini. Na mimi ninataka nikufundishe wewe sasa ujue kwamba yamkini vitu ambavyo vimekupasa wewe kuvibeba katika safari yako na maisha yako ya kiroho ni hivi. Kwanza, unapozaliwa mara ya pili, umefanyika kuwa kiumbe kipya na umeshaingia na kuwa mtu wa falme na milki ya Mungu. Cha kwanza ambacho kinakuhitaji ili kuenenda vizuri katika maisha yako ni utii. Mungu akuhudumia hapo ulipo, akubariki. Usiache kupitia kurasa zetu za jamii nyingi tu, YouTube channel yetu kwa jina la Injili Nje ya Kuta za Kanisa, Ukitafuta pale utapata. Subscribe, pitia mafundisho ambayo yako pale, toa comment zako pale, turekebishe, tushauri tufanye nini ili na sisi pia tupate kujifunza kutoka kwako. Ziko website, kwa mfano kuna moja ambayo inafahamika kwa jina la ink.or.tz, ink.or.tz, tembelea pia pale. Zipo kurasa nyingi. Ukienda Insta tunapatikana kwa ukurasa unaitwa Mwalimu Eliya, ingia pale tutajifunza pamoja neno la Mungu. Lakini pia unaweza ukatembelea kwenye Facebook groups zetu na page zetu kwa jina la Injili Nje ya Kuta za Kanisa. Mungu akubariki sana uingiapo na utokapo katika makazi yako. Amen.